Kwanza nataka mfahamu ayuha nas, wanatuambia ahlul ilm, qiyamu Ramadhan au qiyamu layl huwa dabu salihin. Nataka mfahamu kwamba qiyamu layl, kisimamo cha usiku, huwa dabu salihin, ndiyo mwenendo wa watu wema, wa tijaratul mu'minin, na ndiyo biashara ya waumini. Qiyamul layl, kusimama na swala za usiku. Wa amalul faizin arrabihin, na ndiyo kazi ya wenye kufuzu, wenye kupata faida. Na Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kwa kheri sana kuizungumzia swala ya usiku, na akiwasifia wema waliotangulia. Tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'a, zinanyanyuka mbavu zao kuyaacha malazi. Mbavu za hao wema waliotangulia zilikuwa zinaviacha vitanda, watu wanasimama kuswali. Yad'una rabbahum khawfan wa tam'a, wanaabudu na kumwomba Mola wao hali ya kuwa wakiwa na hofu na wakiwa na tamaa. Yani kama ilivyokuwa hali ya mu'min, yakunu baina al-khawfi war-raja. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa wema waliotangulia ni kidogo sana, ni kipindi kifupi sana katika usiku ambacho wanalala, na katika usiku wa manane, usiku mzito watu wanakoroma, usiku mzito ambao watu waovu ndio wanaamka, majambazi, watu warokoroko ndio wanakwenda kuiba sasa, wachawi ndio wanatoka kwenda kukwanga. Nyakati kama hizo waumini wanaamka na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tukoje kwenye qiyamul layl? Billahi alaikum, Allah anashuhudia nafsi zetu. Sisi wengi wetu nastaghfirullah wa natubu ilayhi, ni mabingwa wa kulala, twakoroma kweli kweli, watu ni kumwaga ute tu, lala kweli kweli, hatuna utaratibu wa qiyamul layl. Kuna mtu anaweza akajiuliza, hasa hivi mimi ndani ya mwaka mzima kisimamo cha usiku nimeswali siku ngapi? Na akatafuta, wallahi asipate hata siku moja. Mwaka huu umepita arjojo. Na huyo mcha Mungu huyo ambaye ana wakati wa kujiuliza alafu ikawa hajaswali, angalau anaweza akajitathmini. Watu wako hivyo. Salatul witri, swala ya witri yafaa kuswali mwanzo wa usiku, iliyo bora ni kuiswali mwisho wa usiku. Mwisho wa usiku, yule ambaye hana wasiwasi kwamba ataamka mwisho wa usiku aswali mwisho wa usiku kama alivyosema alayhi salatu wassalam. Haya, wangapi huswali witri katika huo mwisho wa usiku? Huu mwanzo wa usiku wa kuswali itakuja kuwa mwisho. Lakini kuna watu wanaamka kwa mambo ya kilimwengu, kila siku wataamka, sio kuswali. Kuna mtu ataamka usiku, anawahi kazini, anaingia mapema. Yeye kazini kwake inatakiwa saa 10 awe pale, basi ataamka saa 9, atajiandaa kupiga pasi, kuoga, kufanyaje, 10 kamili yuko kazini ameingia. Au ni msafiri, anataka kuwahi gari ya kwanza, haimpiti shekhe, atalala na viatu pembeni pale, ataliwahi gari la kwanza. Na kuna wengine kama wanawake, mama ntilie wale wapika maandazi na vitumbua, kutwa huamka usiku wakikanda maandazi na machapati na kuandaa unga wa vitumbua, lakini hata siku moja haswali hata rakaa moja. Anaamka saa 9 kwa ajili ya kukanda unga wa chapati au kubandika maharage. Ana time za kuamka usiku, lakini hana time ya kufanya ibada. Bali pana wengine huamka usiku kwa ajili ya maasi. Hamjawaona watu wanaamka usiku kwa ajili ya kuvuta sigara? Koo linamuwasha 9, kidume kimeamka kimewasha sonyo yake pale, kinamwaga moshi kama treni. Na wavuta sigara wengi wanaamka usiku, lazima apulize sijui na nini ile, alafu akimaliza anakwenda chooni. Ndio utaratibu wa sigara huo. Lakini hawezi kuamka huyo kwa ajili ya Kuswali qiyamul layl. Sasa tufahamu kwamba kuna habari nyingi zimekuja an ijtihadi salaf al-abrar fi qiyam al-layl ammatan wa fi shahri ramadhana khassa. Kuna akhbari nyingi zimekuja, riwaya zikizungumzia jitihada za wema waliotangulia kwenye kisimamo cha usiku, kwenye kusali tahajjud. Kwa ujumla walikuwa siku zote ni watu wa tahajjud, lakini pia zimekuja riwaya zikihusisha kisimamo chao cha usiku katika mwezi wa Ramadhani kwa umaalumu. Niliwasomea riwaya hapa